Unaweza kuandika hotuba ya mlimani. Hotuba ya mlimani ndio ujumbe wetu wa leo. Bwana asifiwe.
Amina.
Maneno haya ambayo tunayasoma asubuhi ya leo kutoka katika ile Mathayo mlango ule wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 12 ni maneno ya Yesu mwenyewe, na hapa tunayasikia kutoka kwa Mathayo, na ujumbe wake mkubwa Mathayo anataka kutuambia kwamba Yesu Kristo ni mfalme wa kimasihi ambaye Wayahudi walikuwa wamemsubiri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na Mathayo anayaandika maneno haya, yeye mwenyewe anasema kabisa kwamba nawaandikieni haya kwa sababu mimi nimeyaona mwenyewe kwa macho yangu, nimeishi na Yesu. Kwa hiyo anayazungumza maneno haya kwenye Mathayo hii 5 mstari wa kwanza hadi wa 12. Ina maana kwamba wakati Yesu akiwa kwenye ule mlima na anahutubia kwenye ile hotuba yake ya mlimani, Mathayo alikuwepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na Mathayo anataka kuwadhihirishia sisi wote kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ni Mungu kweli atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Bwana asifiwe. Na Mathayo anataka kutudhihirishia sisi kwamba ufalme wa Mungu umedhihirishwa, umefunuliwa kupitia Yesu Kristo na sio mwingine. Kwa hiyo kama tunataka kujua siri za ufalme wa Mungu, tunataka kumjua Mungu, tunataka kumfahamu Mungu, basi ni vizuri tukamfahamu Mungu kupitia Yesu Kristo, ambaye huyu mwana pekee wa Mungu ndiye ambaye amemfunua nani? Baba. Amina.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa, hii hotuba ya mlimani ya Yesu ni hotuba nzito sana na mambo mazito sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na katika hotuba hii Yesu kuna vitu anavitafuta kwa watu wa Mungu, watu wa Kristo ambao wamemwamini Yesu na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Jambo la kwanza ambalo Mathayo analitaka kwa watu wote wa dunia nzima ambao wamemfahamu Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, kuishi katika viwango hivi ambavyo Yesu anavizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Amina. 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 Yesu alikuwa na kusudi la msingi kabisa kusema maneno haya, na ukweli Yesu alikuwa anazungumza vitu hivi si kwa wazi, alikuwa anazungumza hivi vitu kwa mafumbo, lugha ya mafumbo. Heri, heri, heri. Bwana asifiwe. Na Wakristo wengi tunaichukulia hii hotuba ya mlimani ni kama kitu cha kawaida. Naomba asubuhi ya leo usiichukulie kama kitu cha kawaida.
Bwana asifiwe. Unajua, katika hotuba hii ya mlimani, Yesu ana madai makubwa sana juu yetu. Anataka tuishi katika viwango vya juu sana ambavyo vitamfanania yeye Yesu Kristo kama mwana wa Mungu atokaye kwa Baba. Amina. Kwa nini nasema maneno haya? Ukiangalia sana hii hotuba ya mlimani inafanana. Musa wakati anapokea zile amri 10 alikuwa mlima wa Sinai, ndipo Mungu anampa maelekezo. Musa alikuwa anashughulikia tatizo la vitendo vya watu vya Waisraeli ambao walikuwa wanamfuata Mungu. Katika hotuba hii ya mlimani unamwona Yesu naye pia yuko mlimani, anazungumza hizi heri akiwa mlimani. Yeye alikuwa anashughulikia dhamira. Yeye alikuwa anashughulikia dhamira. Ina maana kwamba alikuwa zaidi ya Musa, maana Musa alikuwa anashughulikia matokeo ya watu baada ya kufanya vitendo, lakini Yesu alikuwa anazungumzia dhamira za watu. Unajua, ndani ya dhamira yako ndiko kunakoanza mambo, yawe mazuri ya kumpendeza Mungu ama yawe mambo ambayo ni ya uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Amina. Amen. Wapendwa, walimu wengi na wachungaji wengi wanashughulikia mtu wa nje, na hata sasa watu wengi wanashughulikia sana mtu wa nje, wanashughulikia kufanikiwa kiroho, kimwili, wanashughulikia watu kubarikiwa kwa mwili, wanashughulikia mafanikio ya kuwa na magari. Hawamgusi yule mtu wa ndani ambayo ndio makusudi ya Yesu katika hii hotuba yake ya mlimani. Yesu alikuwa anataka kushughulikia yule mtu wa ndani ambaye ndiye ametoka kwa Mungu, ambaye ndiye atarudi kwa Mungu, ambaye ndiye atarisi uzima wa milele. Madai haya ambayo yapo katika hii hotuba ya mlimani, kama utaacha dai moja katika haya Yesu ambayo anayeyazungumza, ina maana mpendwa, hatuwezi kuona uzima wa milele, hatutalisi uzima wa milele, hatutamuona Mungu. Ndio maana yake halisi. Mambo haya ambayo Yesu anayazungumza katika hotuba ya mlimani ni zaidi ya zile amri 10 ambazo Musa alipewa pale Sinai. Ni zaidi ya yale ambaye yanazungumza usiue, usizini, usiseme uongo, iheshimu siku ya Mungu, waheshimu baba yako na mama yako. Ni zaidi ya haya ambayo Yesu anazungumza kwenye hii hotuba ya mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alikuwa anazungumza katika lugha ya mafumbo, akitaka watu tushughulike sana na yule mtu wa ndani ambaye ni roho ambaye ametoka kwa nani? Kwa Mungu. Amina. Hebu tunaomba tusome Mathayo mlango ule wa 5 na mstari wa 20. Haya ni maneno ya Yesu Anawaambia wanafunzi wake, anawaambia kwamba haki yenu nyinyi isipozidi haki ya Mafarisayo na waandishi, hamwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sikiliza, Masadukayo hayo walikuwa wanaamini kuhusu ufufuko, kuhusu uzima ujao, walikuwa wanaamini hivyo, na hata wewe na mimi tunaamini hivyo. Maana ile misingi yetu 16 ya imani inaamini kuhusu ufufuko, inaamini kuhusu mbingu mpya na nchi mpya, na hata hawa Masadukayo walikuwa wanafahamu hivyo. Sasa Yesu anawaambia hivi, nyinyi kama haki yenu haitazidi haki ya Masadukayo, hamna nafasi katika ufalme wa mbinguni. Ina maana kwamba kama sisi hatutazama kwa kina na kushughulika na vitu vya ndani vya kiroho ambavyo ndivyo Yesu anataka tushughulike navyo, tutakuwa hatuna sehemu katika uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa nini? Yesu alipokuwa anazungumza kuhusu heri, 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 alikuwa anamaanisha kwamba maana yake amebarikiwa, amebarikiwa yule mtu ambaye maisha yake amemkabidhi nani? Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yake heri. Kila eneo unakuta Yesu asema heri maskini, heri wenye moyo safi, heri wenye huzuni. Maana yake ni mbarikiwa, mbarikiwa. Na tunapoanza na neno hili la katika Mathayo hii, mbarikiwa, mtu yoyote ambaye Mungu ataanza kushughulika naye na kumbariki na kumuita heri ni yule mtu ambaye amemwamini na kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana kwamba wewe binafsi unatakiwa kuchukua hatua zaidi ya ile siku ambayo uliongozwa sala ya toba, ambayo uliamua mwenyewe kwenye maisha yako kwamba nimeamua kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Pale ndipo wewe unapoanza kuwa na heri. Biblia inapotamka kuhusu heri, maana yake kwamba yale yote ambayo Mungu ameahidi juu yako, juu ya baraka, juu ya kufanikiwa, juu ya kukutana na Mungu, yatatokea tu kama maisha yako kwa 100% utayakabidhi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Na hii ndiyo changamoto ambayo sasa tunayo. Maisha yetu sisi kama watu wa Mungu hatujayakabidhi moja kwa moja kwa Yesu. Kuna maeneo mengine tumeyaacha, kuna maeneo mengine tumemkabidhi Yesu. Yesu anapozungumza heri, anatutaka sisi ambao tumemfahamu Yesu tumfananie yeye kwa 100% bila kuwa na mapungufu ya aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kwa kufanya hivyo, zile ahadi za kimungu, kile ambacho kimesema Biblia kwamba sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni Waisraeli kweli kweli, sisi ni walisi wa baraka za Ibrahim ambaye ni baba wa imani, sisi ni warisi wa mbingu, yatatokea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anachokitaka kwetu katika hotuba hii ya mlimani, anatutaka mwenendo wetu wote wa maisha yetu ya wokovu umfananie yeye, tutembee pamoja na yeye, tusiwe na watu wa maneno ya mdomoni, tuwe ni watu wa vitendo na zaidi ya vitendo. Dhamira zetu za ndani ambazo ndizo Yesu alikuwa anataka kuzishughulikia, anataka kwamba tuhakikishe kwamba tunafanya vizuri na hizo dhamira na kudhibiti hizo dhamira ili zisimkosee Mungu. Maana kwa sheria ya Agano la Kale, kwa amri 10 zile za Mungu, Musa anawaambia wana wa Israeli msizini. Lakini Yesu anasema katika ndani ya dhamira ambapo ndio kuna mambo huko, anasema hivi, hata ukimtamani mwanamke tayari umeshazini naye moyoni. Yesu anataka tushughulikie dhamira zetu, anataka tushughulikie mawazo yetu, vitu ambavyo viko huko ndani ambavyo ndio chanzo ambavyo vinatufanya sisi tukosane na Mungu, uhusiano wetu na Mungu usiwe mzuri. Yesu anataka tushughulike na hivyo vitu. Anataka tushughulike na vitu ambavyo viko kule ndani ambavyo ni husuda, ni wivu, majivuno na kila namna ya upotovu ambao haumpendezi Mungu. Yesu anataka tuushughulikie huo. Ndio kwa maana yeye anakuja katika ile agano lililo bora sana, agano jipya, kwa damu yake anashughulikia dhamira. Bwana asifiwe. Wewe mtu wa Mungu ambaye asubuhi ya leo unaambiwa heri, heri, unatakiwa kujua kabisa kwamba heri ya Mungu, mibaraka ya Mungu iko juu yako. Ukitimiza makusudi ya Mungu, ukitimiza mapenzi ya Mungu, baraka za Mungu, ahadi za Mungu zote ambazo Mungu ameahidi juu yako kupitia neno la Mungu, Yesu atakupa, atazitimiza, utazipokea bila kutaabika, bila kuzitaabikia, maana ni sehemu ya maisha yako, kwa sababu wewe ni miongoni mwa watoto wa Mungu ambamo upo nyumbani mwa Mungu, na kama upo nyumbani mwa Mungu, basi yaliyomo katika nyumba ya Mungu ni ya kwako na sio ya mtu mwingine. Haleluya, haleluya, haleluya! Na hicho ndio kitu Yesu ambacho anataka kwetu asubuhi ya leo.
Na ndicho alikuwa anataka hicho kwa wale wanafunzi wake wa kwanza, na ndicho anachokitaka kwa sisi wanafunzi wake wa sasa. Tuwe na heri, tuwe na